Yesu wetu na Baba wetu, tunakuamini kwa sababu twaweza kuwa tuko na maono ya kwamba ile maono tuko nayo hata wale wametusingira hawaielewi na waifahamu. Lakini wewe ni Mungu unaielewa, unaifahamu na unaiona vizuri. Yaweza ikawa Jehova, ile maono tuko nayo hata Bwana wa mbinguni wale tuko na wao, hata masista and brother hawaielewi, hata wazazi hawaielewi, hata marafiki tuko nao hawaielewi, hata waioni kwa umbali, lakini wewe unaielewa na unaiona na unaifahamu. Mungu wetu na Baba wetu, tunakuomba tunapokuwa katika zizo maono uliyetupea Bwana Yesu, ukaweza kutuwezesha na kuikamilisha, ni kwa ajili ya utukufu wako na ni kwa ajili ya wema wako na ni kwa ajili ya fadhili zako. Tunaposoma neno lako, tuombea wote wanayotutazama wakiwa karibu, wakiwa mbali, wote Bwana uwakumbuke na warehemu. Waliofika kanisani mkononi mwako, wale wakuweza kufika mkononi mwako. Karibu Yesu ukatuongoza kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wema wako. Kwa jina kuu la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tunaomba na kuamini. Amina. Naomba niwashike ugeni. Nyinyi mnayetazama mkiwa mbali na nyinyi mnayetazama mkiwa tu kanisani, ili Bwana aweze kutuongoza na aweze kuwa pamoja nasi. Naomba niwashike ugeni tushie neno la Bwana. Ni kitabu ambacho cha Joshua, kitabu ambacho cha Joshua mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 7. Joshua mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 7. Naomba nisomewe.
Soma. Yoshua mlango wa 3 mstari wa 7 inasema hivi. Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza
hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Waisraeli wote,
mbele ya Waisraeli wote, wapate kujua
wapate kujua kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe
kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe
kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa. Asante. Naomba tusemesane neno la Bwana. Vile Bwana ambapo anaamuaga kujitukuza ndani ya maisha ya mwanadamu. Maandiko haya inasema vizuri, Joshua akawa katika utumishi wake na katika kutembea kwake na katika wale watu ambapo alikuwa nao walikuwa ni kana kwamba hawaelewi Joshua. Naongelea mtu ambapo aliye na vision, lakini vision yake wale watu wa karibu na yeye hawaelewi ile vision ama hawaelewi ile maono. Maandiko haya inasema vizuri, Joshua akawa au katikati ya watu, na kwa sababu yeye ako katikati ya watu akawa ya kwamba ile maono ako nayo ama ile vision yako nayo ama ile maombi yako nayo ama kile kitu anafanya ni kana kwamba kimemsumbua kwa muda mrefu. Na ikawa kwamba wale watu wako na wao wengine hawaelewi hiyo kitu ama wengine hawafahamu kile kiko ndani yake. Unajua waweza ene kama uko na kitu ndani ya moyo wako, ndani ya maono zile uko nazo, ndani ya vision career yako, but wale watu wamekusigira, hawakuelewi na wakufahamu na waelewi kile kitu ambapo uko nacho ni nini. Maandiko inasema vizuri, Joshua akawa sasa hako harakati ambapo ni ya kung'eng'ana. Na anang'eng'ana akiwa katika pamoja na wana wa Israeli. Na aking'ang'ana akiwa pamoja na wana wa Israeli, ina maana kwamba wana wa Israeli hawakuwa wanaelewa Joshua vizuri. Lakini Joshua aking'ang'ana mahali pale, anasumbuka na maisha, anasumbuka na kuelewa atatoka wapi akienda wapi, atafanya nini ili maono ifanikiwe. Lakini Joshua anasumbuka, Joshua anang'eng'ana, Joshua anajiuliza, nitafanya nini ili niweze kufaulu, nitafanya nini niweze kuruka hapa niende mahali pengine. Nao wana wa Israeli hawaelewi Joshua. Maandiko inasema vizuri, Joshua akawa ameng'eng'ana sana na akawa amesumbuka sana. Unajua mtu aliye na maono, kama uko na maono ya kuenda mbali, kama uko na maono ya kuenda mbali, kuna watu ambapo wako na maono ya kuenda mahali karibu. Kuna mtu ako na maono ya kuenda Kibaha, ya kuenda utukufu hadi utukufu, yani glory hadi glory. Lakini wale watu ambao uko na wao wako na maono ndogo. Kuna mtu ako na maono ndogo, kuna mtu Imepanuka, kuna mtu ako na maono kubwa, kuna mtu ako na maono, kila mtu ako na vision yake. Sasa Joshua akawa vision ile ako nayo, na wana wa Israeli wale anaongoza hawaelewani, kwa sababu wana wa Israeli wako na vision, naye mtu anaitwa Joshua ako na vision. Waweza enda kawa mpaka umeoa mke na mke aelewi vision yako, na ikawa hata umeolewa na bwana yako aelewi vision yako. Vision ile mtu anakuwa nayo, unakutaka kwamba hata bibi na bwana huwa hiyo vision haziingiani, huwa hawaelewani, lakini vision. Sasa Joshua akawa ile vision yako nayo ni kana kwamba haingiani, ni kana kwamba hawaendi pamoja. Bwana akaambia Joshua, leo hii nimeamua kukuinua mbele ya hawa Israeli ili wajue ya kwamba nilikuwa pamoja na wewe kama vile nilivyokuwa pamoja na Moses. Leo hii Bwana aweza amua akakuinua ili hao watu wanayekucheka, hao watu wanayesema kwenyu hakutawahi soma mtu, hao watu wanayesema familia yenyu haitawahi inuka, Bwana ako na uwezo wa kusema leo hii kwamba hiyo familia yenyu hao watu watajua kuna Mungu. Maandiko inasema vizuri, Joshua akaambiwa na Mungu, leo hii nitajitukuza ndani yako, nitajiinua juu ya maisha yako, nitajiinua juu ya kutembea kwako, nitajiinua juu ya masomo yako, nitajiinua ili upate kazi, nitajiinua uache kufanya kazi duni, upate kibali. Maandiko inasema vizuri, Joshua Bwana alipomwambia hivyo, nyota ya Joshua ikang'aa. Nyota iliyokuwa imefunikiwa, nyota iliyokuwa inaonekana haina mwelekeo, nyota ambayo ilikuwa inaonekana inaisha. Maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alipotangaza hiyo neno, wakati Mungu alipozungumza ile neno, Joshua maisha yake ikabadilika, nguvu za Mungu zikashuka ndani ya Joshua. Ziliposhuka ndani ya Joshua, Joshua akainuliwa katika Israeli yote, wakajua Joshua alikuwa na Mungu. Naomba Bwana atuinue wale watu wanayotuzingira, wakajua tuko na Mungu aliye hai, wakajua tuko na Jehova anayetenda, wakajua tuko na Jehova anayefanya mambo makubwa, wakajua tuko na Jehova ambao hajui kuwezo ni kusema nini, wakajua kwamba sisi tunategemea Mungu aliye hai, wakajua kwamba sisi tunategemea Mungu aliye hai. Joshua licha ya mambo hiyo yote alitegemea Mungu aliye hai. Licha ya hiyo mambo zote, Joshua hakukata tumaini, na Mungu wa Joshua bado alimuinua. Bado sisi tunategemea Mungu wa Joshua, tukiamini kwamba Mungu aliyeinua Joshua hata sisi atatuinua. Mungu aliyeinua Joshua bado ako hai na anafanya, bado anainua na anatenda. Nguvu zilizotumika kuinua Joshua bado ziko, zitatuinua katika jina la Yesu Kristo. Boma yako imesumbuka, amini Mungu aliyeinua Joshua kwamba atainua boma yako, atasaidia watoto wako, atakomboa mume wako, atakomboa watoto wako, atakomboa uzao wa tumbo lako. Maandiko inasema Joshua maisha yake ikabadilika. Mungu aliyebadilisha Joshua maisha bado ako hai. Mungu aliyebadilisha Joshua maisha bado ako tayari kukubadilishia wewe. Ya muhimu ni umwamini na umuombe yeye na umwambie Bwana, nibadilishie maisha. Uliyebadilishia Joshua, uliyejitukuza ndani ya Joshua, jitukuze ndani ya maisha yangu. Jitukuze pia hata kwa mimi na mimi. Tukuze pia hata mimi. Tukuze pia kwa nyumba langu. Tukuze pia kwa jina langu. Sababu Bwana amelipa deni. Ya muhimu ni kuamini ya kwamba kuna Mungu ambao aliyejitukuza ndani ya Joshua. Bwana ni asante kwa neno lako. Bariki wanayetazama kule wako, na neno lako Liwe baraka kwao na kwa maisha yao. Yote atakapofinya hiyo neno lako, kampa ufahamu na kumpeleka kiwango ingine cha imani kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Mungu amani awabariki na watende mema. Tunawapenda. Bye.